Karibu tena katika Sauti Yetu Online TV ukiwa na mimi Wile Kanzale, ambapo leo tumetembelea katika kata ya Mpunguzi iliyopo jijini Dodoma. Lengo na malengo kuu ambayo tumekuja kutembelea katika kata hii ya Mpunguzi ni juu ya ubainishaji ya watoto wenye mahitaji maalum. Zoezi hili lipo chini ya mkurugenzi wa jiji kupitia idara ya elimu maalum Dodoma.
Naitwa Mwalimu Isa Omar Kambi, ni afisa elimu maalum wa jiji la Dodoma. Nimefurahi sana leo kwa kuwa nimekuwa sasa na mwendelezo wa ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum ambao tulikuwa tumeshaanza huko awali, na leo sasa tuko kata ya Mpunguzi, na wiki ijayo tarehe 19 tutaendelea kumalizia kata zote za jiji la Dodoma. Ninashukuru walimu wamenipa ushirikiano mkubwa, lakini pia wazazi wametoa watoto. Tumebainisha watoto hapa 24 wenye mahitaji mbalimbali, na tunashukuru pia tumeambatana na wadau kutoka Diamanda Foundation ambao nao wamepata ABCs kutoka kwa watoto wetu hapa, kwa familia zao, kwa wazazi wao wale ambao walikuwa hapa, na wameahidi kutoa msaada kwa baadhi ya watoto waliobainishwa siku ya leo. Tuliokutana nao leo, tumefanikiwa kukutana na watoto 24, lakini kwa kata nzima sidhani kama watoto ni hao tu 24. Ninaamini wako wengi na wanaendelea kufichwa, na mimi hiyo naiona kama changamoto kwa kweli, na ninafikiria kuangalia ni namna gani nzuri pengine umbali labda au nini, tuangalie labda jaribu kuongea na viongozi wa kata kama tunaweza tukafikiria kufika labda namna nzuri ya kuwafikia wananchi wa kata hii, labda kwa kusogeza huduma sehemu fulani ambayo ni jirani nao. Tunaendelea na zoezi hili la ubainishaji. Tafadhali ndugu zetu wote, natoa wito kwa ndugu zetu wote, wananchi wa Dodoma jiji kujitoa pindi mnaposikia matangazo ya zoezi hili la ubainishaji, ili kusudi tuweze kubainisha watoto hao wenye mahitaji maalum na waweze kusaidiwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wakifichwa, mkiwaweka ndani, sisi hatuwezi kuwajua. Mkituletea tunawajua na tunatafuta namna ya kuwasaidia. Kwa hiyo natoa wito kwenu, mwalete watoto hawa tuweze kuwasaidia. Kila mnaposikia mahala tulipo, tafadhali mwatoe. Tutatoa matangazo tarehe 19. Tutapita karibu kata zote kuhakikisha tunawabaini watoto hawa na kuwatafutia namna nzuri ya kuwasaidia zaidi kadri ya mahitaji yao.
Habari, kwa majina naitwa Diamanda Kafipa, ni mkurugenzi wa Napaza Sauti Yangu, Diamanda Foundation. Leo nimefurahi, nimeungana na Halmashauri ya Jiji la Dodoma zoezi la kuwatambua watoto wenye ulemavu katika kata ya Mpunguzi. Kiukweli kama mkurugenzi wa shirika ambalo tunasaidia wanawake, watoto na watu wenye ulemavu, kuna vitu ambavyo nimevigundua hasa katika kata hii. Kwanza, sababu ya kwanza, wazazi hawahudhurii kliniki na kupata zile chanjo zote. Unakuta mzazi anakuambia kazaa watoto watatu hajawahi kwenda kliniki. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo imesababisha watoto ulemavu kuwa ongezeko la watoto wenye ulemavu kuwa kubwa. Kitu kingine pia ambacho nimekigundua, wazazi wanawaficha watoto wao, kwamba kwa kuwa na ulemavu basi anamficha, hamtoi nje wala hamleti kupata elimu za msingi ambazo ni haki yake pia. Mtoto mwenye ulemavu ana haki ya kusoma, ana haki ya kucheza, ana haki zote kama watoto wengine. Unakuta mtoto ana ulemavu lakini lishe yake ni mbovu inayopelekea anaendelea kudumaa, badala ya kukua kwa kimo anazidi kudumaa. Watoto wanafanyiwa vitendo vya kikatili sana wao wenye ulemavu. Kitendo kikubwa ambacho tumekiona ni kubakwa kwa watoto. Niwaombe wazazi, niwaombe walezi, naomba muwe walinzi kwa hao watoto, asipotee zaidi ya dakika 5 bila kumuona. Anapotoka yani wewe nyuma yake umfuatilie, kwa sababu si kila mwanaume ana akili sawa, wengine akili zao zimeshakaa pembeni. Kwa hiyo anakimwona mtoto analandalanda usiku, analandalanda mchana, analandalanda kwenye mapoli peke yake na ana ulemavu fulani, inawapa wao hamasa ya kuweza kuwafanyia vitendo vya ukatili, hasa ikiwepo ya ubakaji. Niwaombe wazazi muwe walinzi kwa watoto wenu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Edinesta Tati, wa shule ya msingi Mlezi na kitengo cha ulemavu wa akili na wenye usonji. Tumekuja hapa Mpunguzi, tumewabaini watoto wengi sana na tunashukuru wazazi wamejitokeza, na inawezekana tumesaidiwa zaidi na serikali ya mtaa na kijiji kuwaleta hao watoto. Tumeweza kuwabaini watoto wengi na changamoto zao, na lengo letu ni kuwasaidia kutatua changamoto walizonazo za ujifunzaji na hata kiafya pia. Sisi kama walimu, changamoto nyingi ni kwa upande wa ujifunzaji. Watoto wengi wanacheleweshwa kwa sababu wanasema ubainishaji wa mapema ndivyo mtoto kupata huduma kwa wakati. Kwa hiyo hivi tulivyoweza kuwabaini, ni mategemeo yetu kwamba sasa hivi tunaenda kutatua changamoto zao, aidha kuimaliza kabisa changamoto walionayo, ama kuipunguza, ama kuiondoa kabisa. Mimi wito wangu mkubwa ni kwamba niwasisitize sana, kwa sababu kitu cha kwanza ni upendo. Tukiwapenda hawa watu tutaweza kuwahudumia. Na kwa upande wa wazazi, wajitokeze, wawalete. Serikali itawaona endapo watakuwa sehemu ya pamoja kama hivi tulivyowabaini na wakaandikishwa shule, na hata walioko majumbani watapata huduma kibindoni, kwa maana ya kwamba wanaweza wakatembelewa, wazazi wakapewa ushauri namna ya kumsaidia, sababu wengine tulivyowabaini hapa wana umri mkubwa sana kiasi kwamba labda anaweza akashindwa kukaa darasani, lakini akapata huduma, kwa sababu tuna home visiting, tunawatembelea majumbani, tunatoa huduma. Kwa hiyo wakiwaleta hapa, ina maana tutajua ni nani yuko wapi, ana changamoto zipi na tumsaidieje.
Kwa majina naitwa Emmanuel Nyange Kemwa, ni mwalimu wa kitengo maalum watoto wenye ulemavu wa akili shule ya msingi Mpunguzi. Yeah, of course nimebaini kitu kigeni, mfano kuna wanafunzi ambao walikuwa na shida mbalimbali. Mfano kwetu sisi kulikuwa na mwanafunzi ambaye alikuwa na shida ya kusikia, sikio moja lilikuwa halisikii. Lakini katika zoezi lililofanyika leo, baada ya kuongea na afisa yetu elimu maalum, alimfanyia uchunguzi na akagundua kwamba ndani ya sikio lake kulikuwa kuna uchafu na alifanikiwa kuutoa ule uchafu. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kitendo kile mtoto yule atakuwa amefanikiwa, maana baada ya pale ile sikio liliendelea kusikia vizuri. Lakini pia tumeona kwamba wazazi wengi walikuja na watoto na tumeona kuna watoto wengi ambao wana ulemavu wa akili lakini walikuwa wamehifadhiwa tu majumbani. Kwa hiyo kwa mfano leo tumepata wanafunzi ambao wawili wako tayari kuja kuanzia Jumatatu kuendelea na masomo, na wengine ni wale ambao bado wanaonekana ni wale bedridden ambao watahitaji kupatiwa msaada wa wheelchair ili waweze kuja shule kwa sababu wanatoka maeneo ya mbali. Wito mkubwa kwa jamii ni kwamba jamii iwachukulie watoto hawa kama ni watoto sawa na watoto wengine. Watoto wenye ulemavu wana haki ya kupata elimu, wana haki ya kupata huduma zote za msingi, huduma zote za kijamii. Lakini pia nawaomba wazazi ambao wanawafungia watoto majumbani basi wawalete katika vitengo hivi au wawapeleke katika vitengo ambavyo vipo karibu ili waweze kupata huduma na huduma ambazo zinalingana na aina ya ulemavu walionao.
Mpenzi mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, tunasema asante, ulikuwa nasi pamoja toka mwanzo wa kipindi mpaka sasa tunapofika tamati ya kipindi hiki. Hakika naamini umepata mengi ya kujifunza. Hakika naamini umepata vitu vingi vya kujifunza. Hakika naamini utajifunza mengi na utakuwa balozi mzuri wa kueneza ziara hii ambayo leo tulikuja kuifanya katika kata ya Mpunguzi, mji wa Dodoma. Ulikuwa nami Wile Kanzale pamoja na Joseph Mshanga nyuma ya kamera, ukiwa na mkurugenzi wangu mimi Abdalla wa Sauti Yetu Online TV. Kwaheri na karibu tena.